Tutumie redio yetu katika kujiletea maendeleo na iweze kutuunganisha wananchi wa Ileje, ituletee ushirikiano, ituletee umoja, ili kuepukana na mambo mbalimbali kadhaa, kadhia mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea, imani mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea, tuweze kuona namna ambavyo kwa pamoja tunaweza tukapambana katika kutoka katika hatua moja ambayo tunayo kuelekea katika hatua nyingine kimaendeleo, kiuchumi, kisiasa, kijamii na hata burudani pia. Lakini pia ndugu wananchi, tuweze kusikiliza redio yetu ili tuwe ni sehemu ya kuchangia mapato. Kama mkurugenzi, mapato ni sehemu muhimu kabisa katika jamii ili tuweze kuboresha huduma mbalimbali za kijamii: hospitali, barabara, maji, elimu, afya, TASAF na vitu vingine vya namna hiyo, kwamba ni lazima kupitia chombo chetu cha redio kitaweza kutupelekea kutoka katika hatua hii na kwenda kwenye hatua nyingine, kuweza kupambana kwa kutumia kodi yetu ambayo kwa kutumia redio tutaweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Lakini kwa kupitia redio kwa awamu hii nyingine tena, baada ya kurudi tena hewani, tutakuwa na utaratibu ambao tutakuwa na wakuu wa idara mbalimbali ambao watakuwa wanakuja hapa kuweza kufafanua masuala kadhaa wa kadhaa, taratibu, sheria, kanuni, namna ambavyo halmashauri inaendeshwa, inaendelea, na kero mbalimbali za wananchi zitakuwa zinafafanuliwa. Kwa hiyo wananchi mtakuwa na fursa, mtakuwa na nafasi pia ya kuweza kuuliza maswali, kuhoji na kupata ufumbuzi mbalimbali, ikiwa kama ni sehemu nyingine pia ya kufikisha habari kwa wananchi, ukiachilia ile mikutano mbalimbali ambayo tumekuwa tukifanya na wananchi, lakini kwa kutumia redio tutaweza kufikisha huo ujumbe kwa wananchi ili kurahisisha mawasiliano na kuleta maendeleo kwa mwananchi mmoja mmoja, kwa vikundi, kwa kijiji, kwa kata, wilaya, mkoa na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia kupitia redio yetu Ileje FM 105.3, bado niwaombe wananchi, wadau mbalimbali, tuweze kupenda vitu vya nyumbani, tusapoti vya kwetu. Nyumbani kwanza, charity begin at home. Tuanze kwanza na nyumbani, alafu tuanze kusikiliza mambo mengine. Lakini Ileje FM imerudi tena kwa mshindo mkubwa, kwa kiwango cha hali ya juu, na nawaahidi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, redio yetu ya jamii basi itaendelea kung'ara nyanda za juu kusini na Tanzania kwa ujumla, katika kuhakikisha wananchi wanapata ile ladha na uhalisia wa matangazo ambayo kwa awamu hii tumeweza kujipanga vya kutosha na kutakuwa na ile kutoweka pasipo utaratibu. Tuombeane na niombe wananchi tuendelee kusapotiana, kupiana sapoti, kutunga mkono juhudi za halmashauri, juhudi za wilaya katika kuleta maendeleo kwa wananchi.
Wa idara mbalimbali kuzungumzia masuala mazima ya maendeleo ya halmashauri ya wilaya Ileje na kutatua kero mbalimbali nje na mikutano hadhara ambayo inafanyika kwenye vijiji husika. Amezungumzia swala zima la maendeleo, masuala ya ulipaji kodi, ukwepaji kodi. Swala zima la ukwepaji kodi umelizungumzia hapa. Wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwa nini baadhi ya watu wanakuwa na kwepa sana kodi wakati viongozi ambao wamepewa dhamana ya kuhakikisha kodi zinalipa kwenye maeneo husika wapo.
Kodi ni katika maendeleo yoyote, katika nchi yoyote ile pale, swala la kodi halina namna, halina jinsi, halina ukwepaji. Kimsingi ni utaratibu tu kwamba utaratibu ni upi ufuatwe, ni kodi ipi inatozwa, ni kodi ambayo halmashauri kama halmashauri ya wilaya au ni kodi ambayo inatozwa na TRA. Kwa hiyo kwa jambo hili niwahimize kwa ujumla wake kwamba ili tuweze kuendelea, ili tuweze kusonga mbele, ili Ileje iwe nyingine, Itumba, Isongole, Mbebe, Lubanda na maeneo mengine kama Ibaba na Nyanda kule Undali, ili tuweze kuendelea kutoka katika hatua ambayo tunayo, lazima tuweze kulipa kodi na sio kukwepa.
Hatuwezi kufanya ujanja wa kukimbia au kukwepa kodi. Lazima tu tuone namna hatua za msingi muhimu zinafuatwa katika kupelekea watu kulipa kodi. Kama mkurugenzi mtendaji, katika hilo pia tutaendelea kutoa elimu, tutaendelea kushauriana na wananchi katika njia iliyo bora kabisa katika swala zima la ulipaji wa kodi ili kuweza kuondoa kero mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza katika kipindi cha nyuma, ambacho kwa sasa hizo tafrani au tofauti au mikanganyiko tumeweza kuiondoa. Kwa hiyo ni kipekee kabisa na kwa uzalendo wa hali ya juu niweze kuwaomba wananchi, swala la ulipaji wa kodi ni muhimu, halina mjadala, ili tuweze kuboresha huduma zetu za muhimu za kijamii.
Shukrani sana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ileje. Nyumbani kwanza, msikilizaji, mengine yatafuata baadaye. Penda kwanza nyumbani, wekeza nyumbani, hakikisha kwamba shughuli za maendeleo una sapoti nyumbani, sapoti vitu vya nyumbani kwa maendeleo na kwa ustawi wa wilaya Ileje. Mimi nikushukuru sana, natumaini kabisa na majukumu mengine. Nikupe nafasi ya mwisho ya kuweza kumwambia jambo lolote la mwisho msikilizaji ambaye anakusikiliza kwa wakati huu.
Asante sana, nichukue fursa hii sasa kuwaomba wadau mbalimbali, watumishi, wananchi popote pale walipo, tuendelee kupenda vya nyumbani, tuendelee kusikiliza ILEJE FM 105.3. Hapa tutapata kila kitu, tutapata kila jambo, hata taratibu mbalimbali au shughuli au matukio mbalimbali ndani ya wilaya yetu tutakuwa tunayapata hapa, na hii itatupelekea kwenda na wakati na kutoachwa nyuma kabisa katika safari yetu hii ndefu ya kujiletea maendeleo mtu mmoja mmoja, wilaya na Tanzania kwa ujumla.
Asante sana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ileje Haji Musa Mnasi.
Redio yetu ya Ileje ni redio ya jamii, na redio ya jamii inahudumiwa na wanajamii. Kwa hiyo nichukue fursa hii kama mkurugenzi wa redio kuwaomba wananchi, wafanya biashara na wadau mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba wananchi, wafanya biashara huko Momba, Tunduma, Ileje na watu waweze kunufaika. Redio yetu ya Ileje ni nzuri, ina viwango vya juu sana kiutangazaji. Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali wajitokeze wenye matangazo ya shule, matangazo ya miradi mbalimbali, matangazo ya biashara, matangazo ya vitu mbalimbali, ili angalau kuinua kipato, ili redio iweze kujiendesha. Watu tunaomba wananchi wa Ileje tuipende redio yetu, tuichangie ili iweze kutusaidia katika shughuli zetu za kihabari, tupate habari mbalimbali kutoka katika redio hii.